Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwenye tafakari yetu yenye kichwa kuishi kwa ajili ya wengine. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na gambera wa kituo cha hija cha Mtakatifu Yohane Maria Mzei Kishomberwa. Kuishi kwa ajili ya wengine. Somo linalotuongoza ni kutoka Mathayo sura ya 25 mstari wa 35. Nilikuwa na njaa mkanilisha. Neno la Bwana. Hakuna kinachoishi kwa ajili yake. Mwembe hauli maembe yake, mpapai hauli mapapai yake, mto haunywi maji yake, jua alioti joto lake, ng'ombe ali nyama yake, mfenesi hauli fenesi zake, mgagani hauli majani yake, mchaichai hauli majani yake, mama aliyejifungua anywi maziwa yake. Ni kwa ajili ya wengine. Tunahitajiana katika maisha. Mwenye duka hitaji abiria. Kama yuko mimi, yuko mwingine. Katika Biblia tunaambiwa Yesu atakuja kuhukumu. Atawaweka wazuri upande wa kulia na wabaya upande wa kushoto, kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kuna kisa kimoja, kondoo, mbuzi na mbwa walikodi daradara. Wameshatoka sherehe, wakati wa kurudi kondoo akalipa nauli, lakini mbwa alipolipa nauli hawakumrudishia change. Na mbuzi wakati alipofika kwenye kituo aliteremka na kukimbia bila kulipa nauli. Ndio maana hata sasa mbuzi akiona gari anakimbia, kondoo akiona gari anaenda polepole kwenye barabara, maana adaiwi. Lakini mbwa akiona gari analikimbilia, anadai change. Kondoo ni kama wale ambao wamelipa deni la upendo, hawadaiwi, na mbuzi hawajalipa deni la upendo, wanadaiwa. Lakini wote walishangaa Yesu aliposema, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Wakasema ni lini? Kuna watu wanashangaa. Lakini unapomtendea mwenzako mema unamtendea Yesu. Unapomlisha mwenye njaa unamlisha Yesu. Tunaishi kwa ajili ya wengine. Huo ni mwarobaini dhidi ya ubinafsi, ni mwarobaini dhidi ya uchoyo. Nguzo mojawapo ya Kwaresma, nguzo mojawapo ya kufunga ni kutoa. Tumsifu.